Wakati serikali hii iliyomaliza muda wake ya awamu ya tano kwenye kipindi chake cha kwanza, wakati inaanza kazi, hali ya uvuvi nchini ilikuwa mbaya sana, na hii ilitokana na kukithiri kwa uvuvi haramu. Kwa hiyo baada tu ya serikali kuingia kwenye miaka ya 17 hapo hasa 18, ikaamuliwa kwamba bwana, kama tutaendelea na hali hii, uvuvi ungekuwa, rasilimali za uvuvi zingetoweka, na kama mnavyojua uvuvi ni moja ya sekta inayoajiri watu wengi sana wa kipato cha chini. Kwa hiyo ina maana livelihood au maisha ya watu ni kama yamepotea. Kwa hiyo serikali iliamua kuchukua hatua za makusudi za kuanzisha operation za uvuvi haramu. Kule maeneo ya maziwa tulikuwa na operation Sangara, lakini huku ukanda wa pwani kulikuwa na operation Jodari. Hizi operation zimetusaidia sana. Tulikuwa tunawashirikisha BMU na watu wanaotakia mema nchi yetu na taasisi, sio tu sisi, tulikuwa tunatumia taasisi za ulinzi na usalama, nazo zimetumika, jeshi la polisi, mahali mengine tulikuwa tunatumia JWTZ kufanya hizo nani. Na baada ya mwaka mmoja tu matokeo yalikuwa mazuri sana. Huku ukanda wa pwani including maeneo ya Kigombe na Tanga kote, uvuvi wa mabomu ulikuwa umekithiri. Kule Dar es Salaam mabomu yalikuwa yanapigwa mpaka pale Ikulu, ukiwa pale Ikulu pale nyuma mabomu yanali. Lakini baada ya zile operation uvuvi haramu naweza kusema sasa wa mabomu tumepunguza huku kwa asilimia 100, naweza kusema kuna mabomu tena yanayopigwa kwenye ukanda huu. Na huo uvuvi, hizo operation kwa upande wa pwani, kuna meli ambazo zilikuwa zinafanya za nje, tunazipa leseni, ile leseni ina masharti kwamba uvue samaki wa aina fulani, lakini walikuwa wanavua samaki ambao ni nje ya leseni. Kwa hiyo na wenyewe kuna meli ambayo tulikamata, meli ya ilikuwa inatoka Vietnam inaitwa Buanaga. Tulikamata kule Mtwara, ina mapezi ya papa. Kwa hiyo ilishikiliwa, wakafungua, ikaendeshwa kesi na serikali ikashinda, yule bwana akapigwa faini ya bilioni 1 au waende jela captain na waliokuwepo pale na engineer waende jela miaka 20. Wameshindwa kulipa ile, wanatumikia kifungo kule Mtwara. Kwa upande wa maziwa hasa kule Lake Victoria na maziwa mengine, tunaweza kusema kule tumefanikiwa zaidi ya asilimia 80. Hatujamaliza kabisa. Na kule wakati huku ilikuwa sana sana mabomu na nyavu, lakini kule sana sana ni matumizi ya nyavu haramu. Na kwenyewe tumefanikiwa kwa asilimia hizo, na mafanikio yake ni makubwa sana. Samaki wameongezeka kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeweza kuvuka, kwa sababu miaka ya nyuma kote huko Tanzania haijawahi kuwa na samaki tunaozalisha kwa mwaka tani zilikuwa hazijafika tani 400,000, huwa ni tani 300,000. 2015 16 ilikuwa 362,000. Lakini baada ya hizo operation mwaka 18 19 kwa mara ya kwanza tulifika tani 400 448,000, na mwaka uliopita tuna tani 497,000. Na hiyo ni matokeo ya ule uvuvi haramu na ni kukomesha uvuvi haramu. Kule ziwa Tanganyika tulikuwa na samaki hawa aina sangara. Mnajua viwanda vingi vya minofu tunayopeleka nje vinatokana na sangara. Kwa hiyo kuna viwanda kule ambavyo vilifungwa. Zamani tulikuwa na viwanda hapa Tanzania 12 13. Lakini kutokana na uvuvi haramu vilikufa mpaka vikabakia 8. Sasa baada ya kuongezeka kwa rasilimali, na vingi vilifungwa kwa sababu ya kukosa malighafi. Hakuna samaki. Viwanda ambavyo vina capacity ya kuoperate labda tani, kuchakata tani 40 kwa siku, vilikuwa vinachakata mpaka tani 5, vingine tani 3 tu kwa siku. Kwa hiyo wafanyakazi, ajira zikapotea. Kwa hiyo baada tu ya uvuvi haramu kufanikiwa ile zoezi, samaki wameongezeka, rasilimali imeongezeka na samaki wanapatikana. Kwa hiyo sio tatizo tena. Kwa viwanda vile vyote vina operate full capacity, vinaajiri watu, lakini vile vile kiwanda kimoja tena kimejengwa, viko 9 sasa hivi. Na sasa hivi ninavyoongea kuna viwanda 4 ambavyo viko tayari vinajengwa kwa ajili ya hiyo nani. Kwa hiyo uvuvi haramu na zile operesheni zetu zimesaidia sana. Na ndio maana kwenye awamu hii ya 5 sasa, pamoja na uvuvi haramu tunaona na watu, kwa sababu hatufanyi tu kwamba tunakamata, vile vile tunatoa elimu kwa wale wavuvi haramu. Wavuvi haramu wengi sana wamebadilika na wameelewa madhara ya kile wanachokifanya. Kwa hiyo inatupa nguvu kwenye awamu hii ya 5 inayokuja. Serikali sasa hivi tutajielekeza sana kwenye masuala ya kujenga viwanda vya kuchakata samaki, lakini masuala ya kiuchumi, kuwawezesha watu Wawekeze, uwekezaji kwenye hii sekta. Tutajikita sana kwenye uwekezaji kwenye maeneo yote, kuvua, mameli hayo kama ulivyoona Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba atanunua meli 8, 4 zitakuwa huku, 4 zitakuwa Zanzibar. Kwa hiyo katika kipindi hichi baada ya mafanikio yale tuliyopata nyuma na rasilimali iko nzuri, sasa hivi tunajikita sana kwenye uwekezaji kwenye hii sekta ili iweze.